Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, nowadays modern marriages haziwork. We have witnessed a lot of breakups, watu wenye wamekuwa kwa relationship or rather watu wenye walikuwa wameingia kwa marriage, and most of them marriage zao haziwork up to now as we talk. And more so watu wenye wako kwa age bracket between 35 kurudi chini mpaka tuseme wale young couple wa 20 to 25 years. These people wanaingia kwa marriage, next thing utasikia maybe separation after maybe wamezaa mtoi mmoja ama wawili, utapata separation imefanyika. So we don't know how our great grandparents managed kukaa kwa ndoa for a long period of time. Mtu anakaa kwa marriage for like more than 50 years or more than 20 years. Nowadays it seems that challenges ikikuja kwa marriage, a lot of people wana decide ku walk away. Only few people wata decide kukaa hapo, wa decide ku share their issues na wa settle their challenges ikicome kwa marriage. But a lot of young couples wana decide kutoka kwa marriage na kwenda maybe kutafuta a better person outside here. But the problem is hakuna the better person. Once umetoka kwa marriage yako, itakuwa ni ngumu sana kupata another person mwenye maybe utasettle with, because a lot of people wanapitia the same same challenge kwa marriage, challenge zenye unaweza hepa kwako useme maybe another man anaweza handle it better, utapata maybe yeye ndio worse than the person mwenye uliacha akaenda instead of solving your issues. So kumekuwa na story ya the traveling vlogger, I'm talking about iammarwa. iammarwa is one of the YouTubers mwenye amekuwa so successful when it comes to Kenya content creation. Huyu msee amekuwa akibuild for a long period of time when it comes kwa mambo ya content creation, and also amesaidia a lot of young people kuwa YouTubers or rather ku venture into content creation ama digital space in Kenya. So apparently huyu msee amebreak na wife wake. Remember the Argentinian girl mwenye wamekuwa wakidate anaitwa Rocio. So watu wengi sana sana the fans wa iammarwa walikuwa wanaangalia hii couple kama a couple yenye wanaweza learn something kutoka kwao, but things zime turn upside down cause inaonekana hawa watu walikuwa na internal issue yenye hawakuwa wana address, and we have seen them together kwa their vlogs wakitravel kwa different countries. Kumbe ilikuwa tu ni part of content creation. So I don't know ni nini ina lead sana kwa people ku break up, sana sana young couple. Is it that kuna a lot of pressure kwa digital space, or is it that dunia imechange and kuachana ama ku break up is the new norm, whereby you can go have someone then the next day muna break up without even communicating your issues kama mko na issues? Because ni kama hapo ndio tunaelekea. And our parents, watu tuseme wenye wako 50 years and above, hawa ni watu wamekuwa wakikaa kwa marriage fiti, although kumekuwa na changamoto obvious kwa marriage, but up to now utapata wako kwa marriage wamekaa all those years and right now wanazeeka wakiwa pamoja. But the current generation, I don't think kutakuwa na watu kukaa kwa marriage mpaka ile point ya useme wamezeekea kwa marriage, cause breakup ni mingi, and at the end tutakuwa na high number of maybe single mothers and single dads.